Bandarini bila kulipia ushuru. Tambua dondoo hili. Alama 4, tambua maudhui katika dondoo hili. Kwa kurejelea riwaya nzima, jadili maudhui uliyotambua. Dondoo hili, haya ni maneno ya mwandishi, anasimulia kuhusu mhusika anayeitwa Sagilu ambaye alikuwa ni maliki wa mali na aidha alikuwa akiagiza mali ya thamani bandarini bila kulipia ushuru, huku akiwaitisha maafisa wa forodha, akiwatisha na kila wakati malori yake yangeshikwa, angesafirishwa. Lakini ni kwamba alikuwa ni mfisadi. Alafu tambua maudhui katika dondoo hili ni maudhui ya ufisadi, kuagiza mali ya thamani na kutolipia ushuru. Huu ni ufisadi. Alafu pia kuna kule kuagiza mali ni biashara inayojitokeza pale. Aliagiza mali ya thamani bila kulipa ushuru. Na ufisadi umejitokeza kupitia wahusika wengi kama vile Mbwashu. Kwa mfano kutozingatia ujuzi, maarifa na taaluma. Kwa tushazizungumzia hizi, utaweza kuangalia katika kazi za awali ambapo nimeshughulikia ufisadi, nitakuwa nimeweka kwenye description. Kuna mabwanyenye kuhujumu dhamana na hawala za serikali, upokeaji hongo, kutumia hongo ili kushawishi wapiga kura, Mashauri kushirikiana na babake kuuza vipusa hadi kupelekea kuharibika kwa uchumi haswa sekta ya utalii. Hadi wakati mwingine, imekuwa ni nahodha wako Bi Kerubo. Kwa heri.